Taarifa rasmi ni kwamba tumefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba na kocha wetu mkuu Zoran Maki, lakini vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wetu wa viungo Sbai Karim, na vile vile tumefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wetu wa magolikipa Mohamed Rashid. Na kwa sasa timu itakuwa chini ya Selemani Matola kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, lakini utawala ukifanya kazi kwa nguvu na kwa spidi kubwa kuhakikisha kwamba tunapata warithi katika muda huu mfupi kuelekea mechi yetu ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets tarehe 10. Kwa hiyo niwape taarifa hiyo rasmi wanahabari, na taarifa hiyo rasmi iwafikie wanasimba ya kwamba kuanzia hii leo kocha Zoran Maki, Sbai Karim pamoja na Mohamed Rashid wa magolikipa kwa sasa si makocha wetu tena, ni baada ya mazungumzo, makubaliano na mafikiano ya pande zote mbili, tumeamua kuachana kwa maslahi ya kila mmoja.
Chanzo hasa kilikuwa ni nini?
Chanzo hatuwezi kukiweka hadharani hapa kwa sababu ni mazungumzo ya pande zote mbili, ni makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya kwamba tumekaa sisi na Zoran, tumekaa sisi na Sbai, tumekaa sisi na Mohamed tukazungumza. Kwa hiyo kile ambacho tumezungumza inabaki kuwa ni baina ya sisi na wao, kwa hiyo hatuwezi kuwaambia watu wengine, lakini tunachoambia watu wengine ni kwamba tumekubaliana kusitisha mikataba baina yetu,